Unaweza kukuta mwana CCM anasema bana, mimi ukinichanja damu yangu inatoka kijani. Akigombea udiwani asipoteuliwa inakuwa nongwa kweli. Atagombana na kila mtu, atanuna, anaweza kuanza kutafuta na waganga kushughulikia watu, anakosa subira. Lakini uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sababu uongozi na riziki vyote vinatoka kwa Mungu. Mungu anaweza akakunyima udiwani, wewe ukakasirika sana, kumbe kakuepusha na jambo pengine baya ambalo lingekupata. Inawezekana wewe unajiona una uwezo wa udiwani, lakini yeye Mwenyezi Mungu anaona ukiwa hautasimamia haki, au utakwenda kula hela za miradi, utakamatwa na mkuu wa mkoa na TAKUKURU, biashara yako itaishia. Kwa hiyo kakunyima kukuepusha. Lakini inawezekana pia amekunyima liko lingine ambalo anakuandalia, ambalo yeye anaona linafaa zaidi. CCM oye! Ombi langu tunapokwenda kwenye uchaguzi, na haya ni maelekezo ya katibu mkuu wa chama chetu, usipoteuliwa usinune, usikigawe chama. Tulia, tulia tu, fanya mambo mawili. La kwanza, ujue kwamba kwa kugombea kwako, kuchukua fomu, umetimiza demokrasia ndani ya chama chetu. Umeshiriki kujenga demokrasia na kujitangaza. Na kwa kweli mwanasiasa mzuri ni yule ambaye amewahi kushindwa. Kama hujawahi kushindwa bado, kwamba wewe unataka kwamba ukigombea uwe wewe tu, haiwezekani. Utakuwa na tatizo sehemu. Yule aliyeteuliwa na chama kuhakikisha chama kinapata ushindi, huo ndio uungwana. Na yule aliyeshinda anashirikiana na wale ambao hawakuteuliwa katika kutafuta ushindi wa chama chetu. Kwa msingi huo, hakuna sababu ya kununa ukiwa hujateuliwa kugombea, iwe katika ngazi ya kijiji, mtaa au mwakani udiwani na ubunge. Sasa kwa mama kule, jambo la mama lile limeshaisha, yaani hakuna mjadala pale. CCM oye! Nafasi zingine zote zitagombewa isipokuwa nafasi ya mama yenyewe haina mjadala. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, chama kimeelekeza umoja, mshikamano na kutokuwa na nongwa. Tukubali kwamba uongozi unatoka kwa Mungu. Sisi wengine tumelelewa na hiki chama, tumekaa huko kwenye chama, hata mkuu wenu wa mkoa huyu alikuwa huko kwenye chama. Tumefanya kazi ya kuwasaidia wazee, tumefinyangwa, tulipokosea tukasahihishwa, tukaambiwa njia ni hii. Sasa kweli chama hiki kilivyotulea, leo ukose tu nafasi iwe nongwa? Inawezekana hiyo? Hujateuliwa tu kugombea udiwani ndio kila mtu mbaya. Unaanza kupiga na simu, hivi chama gani huko kuna nafasi mimi hame? Sasa utaenda kule alafu tutakupiga kwenye uchaguzi, baadaye utasema narudi nyumbani. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana tuwe na utulivu na hii elimu tuishushe, hasa kwa wale wagombea. Sijui pengine tutashauri huko hata wale watu watakaochukua fomu kabla ya michakato kuanza, pengine wapewe semina. Tutashauri huko, au hata nyinyi, maana haizuiliwi. Mkiona wagombea wa udiwani hapo wengi wako 100, haizuiliwi kukaa, mkurugenzi wa uchaguzi kawaita pale, wakapewa semina na nini, ili kila mtu aone kwamba si lazima awe yeye.
Sio lazima uwe wewe. CCM oye! CCM bomba! La pili.